Soma.
Kwanza nakuita babe. We ni witch.
Why babe?
Unaona, angalia, but kutu ndio inanisumbua
Please.
Sana.
sana.
Sikuja simu over.
Babe, sio vile unafikiria
Kai, oh my God.
Timu 4 ikipungua nitakuja na staki madamu ajue.
unaona. Sio hivyo babe.
Oh my God. Nigga, unaona mbona like
Madamu ni nani?
Sio hivyo babe.
why you trying to cheat me on my mom? Are you crazy?
Kitu na mama yako wala.
Mimi.
Sasa
Say, sweetheart, fuck you, fuck you.
Aje sasa babe, hiyo nini hiyo?
msipigane.
Sweetheart, sweetheart, mimi usijaribu kuniguza sweetheart, unaniamkia kwa hivyo mnataka kunipiga?
Ah, si hata hatujasoma.
Hmm?
Kaa chini.
Mama, unataka kunipiga?
Mimi.
Hakuna, unaona wanataka kunigonga.
Aje sasa.
Ati sweetheart.
Sasa mbona ulimwandikia hivi? Ulimwandikia ukamwambia unajua nataka mtoto mdogo na fenye baba ya Sophie yako Mombasa, sijui atakuja huku lini. Sasa mbona ulimwandikia hivi?
Mimi.
Eh.
Ai, hapana. Hiyo maneno siyajui. Sijui hiyo maneno.
So huyu unataka kupea mtoto? Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, leo pia nimetafuta mama ya Sophie, alafu pia niko na bwana ya Sophie yako hapa hivi, Emmanuel, pia niko na Sophie mwenyewe manze. Uko aje?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Mm.
Uko aje bro?
Niko poa sana.
Poa kabisa. Sophie mambo?
Mimi niko poa.
Poa.
Eh.
Sawa. So ile siku unajua ulikataa ukasema hiyo story ni uongo, ati ulali na bwana ya Sophie, si ndio?
Hiyo story si ya ukweli, ni ya uongo.
Eh. Mm.
Eh.
Haya sawa. So guys, ile siku tulikuwa na mama Sophie na Sophie, watu waliniambia eti mbona siku sanitize simu ya mama Sophie. So mimi nilinotice mama ya Sophie hakukuwa na simu. So nikaona wacha ninyamaze tu hivyo, siku nyingine nitamuita, akikuja nayo nitaiangalia. So leo si umekuja na simu?
Simu yangu mnaitakia nini? Hiyo ndio mlikuwa mnaniita juu ya simu.
Eh, ndio hii leo nimeiona. Eh, leo nimeiona.
Mlikuwa mnaniita juu ya simu yangu. Simu yangu siwapei, kaa ni simu yangu mnataka.
Si ulikuwa unasema hiyo story ni uongo. So leo tunataka kuconfirm.
Hakuna, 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 simu yangu ni yangu. Na sipei mtu yeyote simu yangu.
Yeah.
Mm.
Bro, we naona uko na simu yako hapa, si ndio?
Yeah, kuna simu hapa.
Yeah.
Mm.
So leo tunataka tukuulize basi mara ya mwisho. Una date na mama ya Sophie ama udate naye?
Ah, mimi si date na mama Sophie.
Si story ni uongo.
Yeye ni wangu juu yeye ni mkoro yangu. Wana
Hizo message tulipatanga kwa simu yako, mbona unakataa?
sasa yeye anaweza nitumia message na mimi si reply juu sina haja na yeye, unaona?
Mm.
Tukae.
Mm.
Mm.
Huna haja na yeye aje?
Sasa si yeye ni mama yangu tu. Sasa si tunaongea wakati
Yeye ni mama yako ama ni demu yako?
sio demu yangu bwana.
Eh.
Mm.
Huyu ni demu yake huyu.
Wewe acha. Yeye si demu yangu.
Mm. Eh?
Yeah.
Uko sure?
Niko sure.
Sawa.
Babe, unajua nadhani hizi vitu ni jokes. Na wewe ndio ulileta hizi vitu zote hapa zika hapa.
Aje sasa. Mm.
Eh. Unaona vitu ni jokes, si jokes. Inani hurt.
Najua inakuwa but si eti mimi ni kwani umempata text yangu kwa simu ya mama yako?
Ndio tunataka tuangalie.
Ndio, tunaangalia kwa ya madhe. Madhe, peana simu.
Mpaka wewe ukiwa hapa.
Peana simu.
Simu yangu unaitakia nini? Simu yangu unataka upeleke wapi?
Madhe, peana simu. Sasa
Eh?
Mam, peana simu. Mi
Simu yangu,
tunataka
sitaki vita na wewe.
simu
kuconfirm.
Mi nataka simu.
yangu, hakuna simu yangu napeana. Eh? Huyu msichana ako na kierere mingi sana.
Kelele aje.
Simu yangu unataka ni upeleke wapi? Uko na kierere mingi sana.
Sasa kama unataka kupeana simu hiyo basi hiyo story ilikuwa ni ukweli.
Hakuna, hakuna. Nimekataa.
Eh, tupee tu tuangalie tu confirm.
Hapana. Simu yangu ni yangu.
Mm.
Mm.
Simu yako ni yako.
Mm.
So tutajua aje basi? Juu sisi tunataka kuconfirm tu.
Simu yangu nimesema simu yangu kama hiyo ndio kitu mlikuwa mnaniitia.
Eh. Mm. Mm.
Huyo maneno yote imetokana na huyu msichana wangu, huyu msichana.
Mm. Mm.
Kama ni hiyo mlikuwa mnaniitia, simu yangu siwapei.
Mm. Si eti yeye ndiye ameleta maneno, maneno wewe ndiye umeleta juu wewe unalala na bwana yake.
Eh, si ni yeye. Mbona sasa ulale na bwana wangu?
Sasa wewe ulitupata wapi tukilala naye?
Mam. Hakuna, si evidence ndio hiyo.
Si tulipata message.
Evidence umeona kwa simu yako?
Ile siku alikuwa anakuambia uenda kutolee kutu.
Evidence ndio hiyo, hakuna kitu kingine, babe.
Ah, kuna.
Juu yeye
Wewe kama
Hakuna kitu
aenda kutolee kutu.
hujapata mtu alikuwa na mtu hiyo
Ha?
ati hujapata hiyo ni kujitetea.
ndio eh,
Hehe. Unajua kitu yenye uelewi hapa, huyu ni mamangu na mimi ni msichana wake, na hakuna venye utalala na mimi na ukae na mimi na uishi na mimi na pia utake
ndio mimi najua.
Sophie, unaweza kaa chini uongee maneno kama hiyo, ati mimi nalala na bwanako?
Mm.
Yote kumbuka heshimu mama yako, si ndio?
Eh? Hiyo maneno unaweza toa kwa mdomo yako?
Eh, ni evidence.
Huyu msichana hana adabu.
Sisi tulipata evidence kwa
Huyu
Huyu msichana
simu.
msichana hana adabu.
kuheshimu.
Ana adabu.
Ana adabu.
Tupe simu, tupe simu.
Hapana, simu yangu hapana.
Mm.
Mm.
Simu yangu hapana.
Tupe tu confirm. Leo umekuja nayo tupe.
Hapana.
Eh.
Sipeani simu yangu.
Wewe kataa, hata ukatae mwisho upeane simu. Kama upeani simu ulikuwa na yeye.
Yeah.
Si ni yake.
Hivyo.
Sasa si yeye amekataa juu simu ni yake.
Unaona huyu msichana vile ako na kierere mingi huyu.
Mam, mi usinikaribie, usinikaribie mimi.
Huyu msichana ako na
Chapana.
Mam, usijaribu kunikaribia mam.
kierere mingi sana. Uko na kierere mingi sana.
Kaa chini madhi. Wewe ndio uko na makosa. Tupe simu.
Hakuna, simu yangu sipeani.
Sisi tunataka kuangalia simu yako ndio niangalie na ya huyu. Huyu mara ya kwanza tuliangalia. So pia leo tutaangalia. Tupe yako. Tupe tu yako tuangalie. Sisi hatuangalii vitu zako zenye
Sasa hii simu yangu hata nikiwapea itawasaidia na nini?
Si mimi na confirm ndo kama mnaongeanga na huyu ndio tupate ukweli. Na ile siku mbona hukuja na simu?
Hiyo siku simu niliacha kwa kibanda huko.
Sasa leo umekuja nayo. Na sikuwa nataka kukuomba hiyo siku juu niliona huku kuwa na simu. So leo nimeiona uko nayo, nipe niangalie ndio nipate evidence.
Sasa hii simu yangu.
Leta. Si leta tuangalie.
Mam, si upeane simu.
Huyu mtoto si ako na kierere.
Hey, unaona mother in law wako?
Simu yangu mnaitaka upeleke wapi?
Unaona mother in law wako?
Simu unapeleka wapi?
Sasa siona wewe unaona harass mama yako. Si umpeleke pole pole.
Na usiniambie mimi, usijaribu kuniambia anything.
Amuharasi bro.
Kwa nini nisiongee hivyo?
Unajua unaona ni kama vitu ama jueni mwanaume huoni kitu hapo.
Aje sasa. Juu mimi naona tu hapa ni lazima, hii ni mambo ya familia, tukae chini tuongee tusuluhishe.
We acha kuniongelesha mimi. Mimi familia gani? Wewe na nani?
Na mimi na wewe na mama yako.
Hiyo maneno yote imetokana na huyu msichana. Huyu kijana hana maneno.
Imetokana na mimi wapi? Wapi?
Yeye ana maneno huyu.
Unaona venye unamtetea kijana wako juu anakusaidianga ama?
Hana maneno. Huyu msichana wangu si mzuri, ni mbaya.
Hey.
Ako na kierere mingi sana.
Tusaidie simu basi. Tusaidie simu confirm.
Peana simu.
Nipe simu yako. Na
Na si mliangalia wakati ama?
lazima tena tuangalie. Nataka kuangalia na ya mother in law kwanza ndio nione hizo message pia kama ziko hapa ndani zenye mmechat na yeye. So wewe leta simu.
Lakini mnachoma, acha tu.
Eh?
Hiyo ni kuchoma.
Kuchoma aje bro, kama unafanya makosa lazima tutaangalia.
Hadi kuchoma.
Walai.
Eh.
Na una smile tu ati kuchoma.
Hebu weka hiyo.
Sasa bibi unataka nifanye nini?
Unajua mwanaume ama nyinyi wanaume wote mnakuanga hivi?
Sasa kwani umetoa respect kwa mama yako mpaka mimi sasa mimi hutaki kuniheshimu mimi kama
Ama pia wewe pia unajua kenye kinaendelea.
Ah, si mimi nataka kuangalia messages.
bwana yako, si ndio? Hutaki kuniheshimu, si ndio? Sasa mpaka sasa unaanza kuniweka ati mimi na mama yako aje sasa?
Eti wanaume wote kama wako hivyo. We, bro.
Yeah.
First of all, niwekee namba yako hapa.
Mimi na kweli, kusema kweli, ukipata hapa messages zote mimi tunaachana. Unakaa na mama yangu hapo, unakaa na yeye.
Unaona huyu msichana hana adabu.
Acha hiyo. Kwani nilioa mama yako ama
Haya.
Anasema ati nikae na bwana yake.
nilikuwa wewe?
Umesave aje huko kwa simu? Usitudanganye. Hapa nimeona umemsave sweetheart.
Sweetheart.
Mimi.
Sasa
Sweetheart.
Aje sasa baby.
Fuck you.
Hiyo nini hiyo?
Fuck you.
msipigane.
Sweetheart. Sweetheart, mimi usijaribu kuniguza. Sweetheart, unaniamkia. Kwa hivyo mnataka kunipiga?
Si hata hatujasoma.
Mama, unataka kunipiga?
Kaa chini.
Mimi.
Hakuna, unaona wanataka kunigonga.
Aje sasa.
Ati sweetheart.
Sasa ngoja kaa chini nisome messages.
Sweetheart aje? Hakuna kukaa, hakuna kukaa mam, hakuna kukaa, hakuna kukaa. Nimekataa. Nimekataa, nimekataa like hakuna kukaa. Hakuna venye utasave.
Kuja tusome messages.
Mam, unasave aje bwanangu sweetheart? Mam.
Hiyo sio poa.
Mimi.
Baby.
Kwani mam siku hizi
Haya,
Sio mimi.
umepoteza heshima?
Sio mimi.
ni nani amesave hivyo?
20 centuries tulipita huko kwote, nilidhani mam, kwani una heshima?
Mimi sasa hiyo ndio dada
Mimi.
Mam, usijaribu kunikaribia.
gani unafanya baby?
Mam, unaona
Sasa mimi unanipiga
Huyu msichana ako na kierere huyu.
Tukae
wakati hata mpaka
Huyu msichana
chini, tukae chini.
uniheshimu ningekuwa mimi.
ako na kierere.
Si lazima ningekupiga kwa sababu uniheshimu, ni aje na mamangu kwanza.
Wacha mimi nisome message.
Hivi wife yangu anipige makofi tena.
Kuna message ya Mama Sophie alikuandikia akakwambia, kuna pesa nataka nikutumie hapo upitie Naivas uniletee shopping.
Wacha hizo.
Alafu ukamuuliza ni pesa ngapi, akakwambia nimekutumia 5K.
Si
Ukamwambia sijaona,
Hakuna hadi usiendelee. Mam anajua kila kitu.
sijaona, ngoja.
Hata
Alafu ukamwambia
Mama anajua
nikimtumia ni mtoto wangu.
sijaona M-Pesa balance.
Huyu na wewe
mtoto wako aje.
Sawa?
nyinyi nyote ni watoto wangu.
Ndio akakwambia ngoja, ngoja like 2 minutes itakuwa imefika.
Nyinyi ni watoto wangu. Kumtumia pesa ni vibaya?
We, tunaendeleza hapa nini?
Ngoja.
Kumtumia pesa ni vibaya?
Alafu bro,
Wewe Sophie, Sophie, uko na kierere mingi
Hakuna mama, usijaribu.
ngoja.
We mama, unataka kunigonga ati juu ya
sana wewe.
Hiyo shopping ilikuwa ya?
bwanangu? Mama, unataka kunigonga?
Hiyo shopping ilikuwa ya?
Si shopping kwa bash, huyu alikuwa mbali, unaona?
Nilimtumia, ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu.
Unaona anataka
Aya,
Mkoro wake akaamua
kunigonga juu
na mbona
kunitumia
Huyu
yako.
ulimwambia hapa eti leo nikikuja hapo sitalala hapo.
ni mtoto wangu. Pia wewe ni mtoto wangu.
Juu unajua saizi hatuko in good terms na bibi yangu.
Sasa nilijua kuna wageni kule.
Kwa hivyo
Sasa mimi naweza kujisunda huko aje na wageni madhara ngo alikuwa tani
ati hakuna wageni
Ah ah.
nikipeleka bashi, ati nikipeleka
wageni wagani?
We bro, unatuchocha.
Hehe.
Hivyo unanikompea mimi na mamangu. Huo ni mamangu amezeeka hapa.
Mbona ulikuwa unamwambia?
Sio hivyo. Angalia nilikuwa napeleka, nilikuwa late, unaona? Sasa ikabidi aniambie
Mbona ulikuwa unamwambia unaenda kulala huko? Eh?
Najua obvious huwezi ongea kitu saizi, umenyamaza juu unajua ni ukweli.
Hakuna ukweli.
Unajua ni ukweli.
Haya.
Nilimtumia 5,000 ya shopping.
Anaenda kanisa kufanya nini? Hadi mi nimechoka. Nimechoka kusema
Na hakuna maneno
Sasa mimi
ukweli.
ingine ilikuwa inaendelea.
Ulimtumia shopping na akakuambia atalala hapo juu hawako in good terms na
Akikuja kwa nyumba ni vibaya. Eh?
ni giza ilikuwa
bibi yake.
Ah, ah.
ni majioni, unacheki.
Kwani hata akikuja akilala, si nyumba ni kubwa.
Sasa tena kutoka huko hadi tena mimi penye na
Wapi?
Ako na mahali pa kulala.
Mnaishi karibu na mamako?
Mam, sinatumianga gari kukuja kwako.
sasa ndio maana nilikuwa napeleka huko.
Haya, uliambia huyu, ulimwambia?
Hiyo nikirudi
Mbona unadanganya hata kama ni distance, at least tunatumianga.
sasa si nijue kitu ya one touch nifike na nitoke, unaona check.
Unasikia wanaume wa siku hizi wanakuanga hawana heshima, wanaona tu kila mwanamke anawezana.
Haya, sasa unataka pia hii kuna message nimeona hapa, pia hiyo usitudanganye. Sawa? Eh? Mbona ulimwandikia hivi? Ulimwandikia ukamwambia unajua nataka mtoto mdogo na fenye baba ya Sophie yako Mombasa, sijui atakuja huku lini. Sasa mbona ulimwandikia hivi?
Mimi?
Eh.
Ai, hapana. Hiyo maneno siyajui. Sijui hiyo maneno.
So huyu unataka kupea mtoto?
Hapana. Sasa na ni mume wa
Jesus.
Aje sasa.
Haya.
msichana wangu
Enda
Baba mtoto
Sophie.
umpe mtoto, enda umpe mtoto.
tena ni aje sasa? Kama mwenyewe hata msichana wake bole, eh? Utampaje bole na mimi si
Na siendi ameandika anataka mtoto mdogo.
Hey mom.
Sasa mbona una ni nini
Mom, hawa watoto wawili.
Hiyo maneno inatokana na Sophie.
inaendelea?
Mom, tutashindana sisi wawili tuko, mimi kusema ukweli tuko wawili kwetu.
Mi sijui hiyo maneno.
Mimi na brother yangu. Mimi ndo mkubwa. Na mamangu hata sijui unaweza zaa sahi. Mama unaweza zaa.
Ama unataka mtoto?
Hapana, mi sitaki mtoto, si nimezeeka miaka 52, 52 years.
Na si naona umwambie tu unataka mtoto mdogo.
Ni mtoto mdogo nitapeleka wapi miaka 52?
Unajua mimi najuanga mamangu.
Nitapeleka wapi?
Unajua hiyo kitu haiwezi. Alafu
Mimi?
Mamangu kitu kama ni ukweli
nyinyi mnaona tu hiyo
Hiyo
anakuanga hivyo.
sio ni kama
maneno ni ya uongo.
Siendi amekutext.
Anakuanga hivyo.
Hiyo ni uongo.
Na waoane.
sasa yeye ametext aje sasa? Unajua
Nimekataa.
Waoane hawa wawili.
anataka mtoi. Eh, sasa yeye ameshaingia hizo nini zinaitwaje hizo menopause sijui hizo.
Mimi na mamangu.
Eh, hiyo unajua
Huyu ako na 50, uko na 52 years. Huyu
wallahi.
Niko na 52.
hayuko 52 years.
Eh?
Mnatudanganya.
Sasa mimi
Sasa unaona haiwezi make sense na mimi.
Hakuna.
niko na 52 kama huyu Sophie ako na 25.
Huyu una 52 years. Wewe unatudanganya.
Niko na 52.
Baba yako ako wapi? Ako Mombasa.
Babangu ako Mombasa anafanya job huko, anakujanga once a while.
So kumaanisha
Kwa hivyo mama anatakingi advantage. Hata hivyo kuna wanaume wengine nje.
Si ati anatake advantage man.
Hebu sikia huyu msichana vile ako na kierere.
Mimi usijaribu
Ona, huyu
Yeah.
kunikaribia mimi.
msichana ako na kierere.
kumaanisha wewe unaendanga kulala huko saa zingine.
Mama usinikaribie, mama usinikaribie.
Hmm?
Wewe unaendanga kulala huko saa zingine.
Sio hivyo bro.
Juu hiyo message alikutext hivyo hata hujajibu.
Angalia hiyo story tukatie tu hapo bro.
Hata hujajibu.
Mimi hata sioni
Si tumeona hujajibu.
Ati story gani? Story gani si tuna?
hii story inatusaidia na nini wala?
Ah, wewe kuna kitu wanga mnafanya bana.
Si ni kama
Unajua kabisa hii ni ujinga inaendelea hapa, si ndio?
si ni kitu ya kutuaibisha. Si tulikuwa tunakaa tu kwa. Sasa hiyo mambo gani inaanza kutufurahisha?
Hakuna wewe na mamangu, wewe na mamangu.
Mbona unafurahia?
Wewe Sophie, wacha kierere.
Ah, wewe wacha
Mama
Wacha
kumchapa na nyinyi ndio mko
usijaribu
kierere.
na makosa.
kunigonga, unanigonga tu.
Shika simu yako.
Huyu msichana ako na kierere mingi sana.
Unanigonga wewe kwanza, wewe ndio tunafai kugonga.
Hebu niweke simu mpate ni hapa. Wewe unasema eti hizo message.
Na brothers, wacha hiyo story.
Leta niangalie ni confirm hizo message
Hakuna, endelea.
Hizi riba ni gani?
kama ndio ziko hapa ndani weka.
Hizo riba ni gani sasa?
Hakuna mama, usijaribu
Wewe weka.
Si tumemaliza.
kunikaribia. Wewe najua tu ni mabishano hapa. Unataka tu kuniweka makofi vitu zenye haziuko.
Sasa unataka kuzaa na huyu
Mimi nataka kukaa na mpenzi wangu.
Imagine.
na mama ya Sophie.
Unacheki?
Mpenzi wako ni nani bro?
Baby walai, hiyo sio.
Mimi usiniite wewe, I'm single.
Why?
I'm single man.
Uko single na sasa unajua hiyo nini sasa gani hiyo?
Nyinyi wote naweza watandika kama huyu.
Wewe wacha.
Guy, mama.
We, hamuniheshimu.
Hebu hizo
Hawa wote hawaniheshimu. Hawana adabu.
Aje sasa.
Unaona kabisa mamangu ananichapa juu yako surely.
Wewe umemdanganyisha vitu haziko.
Hamuniheshimu.
Hizo message si ndio hizi bado ziko hapa bro. Mbona unakuwa muongo bro?
Bro, wewe nawe kwa nini unaharibu hivyo?
Shika simu bro.
Kwa nini unaharibu?
Unaharibu
Sasa ulikuwa unataka nifanye
Ah.
mamangu,
aje?
Sophie, mimi Sophie, mimi wewe huna heshima,
mamangu. Usijaribu mamangu. Mama usijaribu kunigonga.
Wewe ndio uko na makosa.
huna heshima,
Madhe, wewe ndio uko na makosa.
Hiyo story hata mimi sitaki.
huna heshima.
Wewe ndio uko na makosa.
Ana heshima huyu msichana wangu huyu.
Wacha ikae. Sitaki hiyo riba zenu hizo.
Wewe ndio uko na makosa. Madhe, unajua uko na makosa. Sawa? Na kenye unafaa ufanye, yaani ukae chini, upigie mtoto wako simu, uongee naye umuombe msamaha. Usikuje juu na uko na makosa. Unaona? Na
Like I'm single, endeni muone na mamangu kuanzia leo.
Alafu unarudi unasema niolewe.
Mom, mama unajua kabisa ni ukweli, mama unajua ni ukweli.
Ati nini Sophie? Ati nini Sophie? Huna adabu.
Mama unajua ni ukweli. Mbona unanigonga? Mbona why?
Kwa nini uheshimu mama yako?
Si eti wewe mama yako.
Wewe kwanza wewe ndio umefanya hizi zote. Wewe ndio umefanya hii mambo yote.
Umefanyaje?
Kuanzia leo usiniite bibi yako. Mimi kwanza mimi ni bibi yako.
Kwa nini?
Enda muoane na huyo mzazi wangu.
Ah, wewe acha hizo riba zako. Hata mimi nimechoka.
Mzazi, hata umechoka na mimi, na wewe ndio umefanya hizi vitu zote.
Sitaki
Hata una akili mwanaume mzima hata uko na makazi.
sitaki. Dai wewe na mambo yenu na mama yako mimi.
So
Unasikia sasa?
Hebu sikia.
ngoja
Ati nini?
Unasikia?
msipigane hapa.
Huyu mwenye umelala naye ume waste time mam. Mam ume waste time.
Hebu sikia huyu msichana wangu.
Mam ume waste time kabisa.
Si muachilie kidogo.
Hii simu ni ya nani? Si ni yako?
Ume waste time mam.
Simu yangu.
Nani aliandika hizo message?
Surely.
Kama hiyo message unataka bwana ya Sophie akupee mtoto, unataka mtoto mdogo.
Mi hizo message hapana.
Mbona usiambie baba yake akupee, unaambia Hapana, si vizuri.
Hizo maneno ni za uongo. Nimekataa.
Hiyo si vizuri.
Unakataa na ni kitu ya ukweli mam.
Nimekataa.
Mam unakataa na ni kitu ya ukweli.
Sophie. Hata labda hizo message ni huyu Sophie alikuwa anatuma.
Ngoja dadi. Ngoja napigia saizi dadi simu. Ngoja utaona.
Atakuwa anatuma aje na simu ni yako?
Si anaweza chukua simu ya bwanake atumie, anitumie message.
Na si pia tulipatanga hizo message kwa simu ya bwanake.
Hapana.
Eh?
Ngoja napigia tu dadi saizi simu nimwambie unalalanga na bwanangu utosheki na yeye.
Sasa ukimpigia simu ukimwambia tunaweza achana na tumezeeka.
Utosheki. Simu na hakuna kitu kama hujiheshimu. Angalia saizi ndo huyu. Wewe na
Oya bro, wewe
Hiyo nini
usiseme umeenda.
enda. Si ulikuwa umeenda?
unaongelea hiyo nini unaongelea wewe?
Si ulikuwa umeenda.
Wewe enda.
Kwa hiyo tunakosana sasa.
Ulikuwa umeenda tukosane nini unigonge juu ya mamangu na unalalanga
Ah, wewe enda bro.
Mimi sitaki hizo riba zako hizo za kuanza kunikosea heshima hivi kwa hata kwa mneja.
na yeye.
Oya wewe enda bana.
Ati nini? Unaona mam? Unaona mam?
Rudi tena.
Mam.
Haya, fanya hivi.
Sophie.
Hey, guy, mamangu anataka
Sophie.
Huyu ni mtoto wako.
kunigonga ati juu.
Ni mtoto wangu kuzaa.
Huyu ni mtoto wako real.
Huyu ni mtoto wangu kuzaa. Mimi.
Ah, sidhani kama wewe ni mtoto. Wewe kama ni mtoto wako na unamfanyia hivi.
Sophie. Mbona uniheshimu?
Imagine ananigonga ati juu ya mwana.
Mbona uniheshimu Sophie?
Mimi mama usijaribu kunigonga, unataka kunigonga ati juu.
Mbona uniheshimu? Mbona huyu mume wako ananiheshimu? Wewe mbona uniheshimu?
Haya sawa.
Anakuheshimu juu unaendeleza vitu na yeye.
Haya.
Hakuna kitu tunaendeleza na yeye.
He. Mi hakuna mimi achana, unaona mimi nimeenda.
Unasikia?
Sawa. So fanya hivi.
Mimi nimeenda.
Si watu uombe msamaha kwa mtoto wako, hiyo mambo ishi.
Oana na bwanangu.
Sasa unajua mkikuwa jua mtasaidiana. Sawa? Enda ukae chini.
Hiyo maneno huyu msichana wangu anaongea, hiyo maneno ni ya uongo.
Eh. Sasa tutafanya aje?
Huyu msichana ako na maneno mingi sana. Ananiekelea maneno ya uongo. Sasa naweza lala aje na bwana yake?
So na hii simu nani aliandika hizo message?
Na niko na baba yake. Hii si message si hiyo.
So ni uongo.
Sijui ni uongo.
Ah, message check it, check him. Madhe, sema ukweli, ende uombe mtoto wako msamaha. Juu sisi tumepata ukweli kwa simu mnaongeanga na bwana yake, si ndio? Ende uombe mtoto wako msamaha, muishi vizuri, mwache mambo mingi. Juu ni ukweli unafanya na hiyo si vizuri. Wewe ukisikia mtu amelala na si vizuri, si ndio?
Najua si vizuri.
Na hiyo kitu ni ukweli. Si usiambie tu kama ni ukweli, si ni ukweli? Si ndio?
Eh.
Eh, sawa, sasa nataka useme hivyo. So wewe enda ukae chini, upigie mtoto wako simu muombe msamaha. Na hiyo si vizuri unafanya. Sawa?
Najua si vizuri.
Haya basi sawa. Haya.